Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imepiga hatua katika kazi ya kuweka maji safi, huku sehemu ya maji ya juu ya ardhi ambayo yana ubora mzuri kwenye au zaidi ya daraja la tatu katika mfumo wa ubora wa maji wa ngazi tano wa China kufikia asilimia 87.8 mwaka huu. Ubora wa jumla wa mazingira ya maji nchini umeendelea kuimarika. Ubora wa maji nchini China umegawanywa katika madaraja matano na daraja la kwanza likiwa la ubora zaidi. Kama uwanja mkuu wa vita kwa ajili ya kurejesha ziwa Taihu, ziwa la tatu kwa ukubwa la maji baridi nchini China. Mji wa Wuxi katika mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, umeanzisha mpango wa utekelezaji wa miaka mitatu na uwekezaji wa jumla wa yuan bilioni 11 mwaka huu ili kuboresha ubora wa maji ya ziwa. Hadi sasa mji wa Wuxi umekamilisha uchimbaji wa mita za ujazo milioni 2.45 katika sehemu ya Wuxi ya ziwa Taihu, ikichukua karibu asilimia 70 ya jumla ya ujazo uliopangwa wa uchimbaji. Chanzo kikuu cha tatizo linalohusiana na maji kiko kwenye ufukwe, huku utaratibu wa kiusimamizi na urejeshaji ukiwa ndio suluhu za kimsingi. Katika kaunti ya Suiyang iliyoko kusini magharibi mwa China, mkoa wa Guizhou, kwenye sehemu ya juu za mto Changjiang, miradi sita ya ukarabati wa mtandao wa mabomba ya maji taka na miradi kabambe ya kuboresha mazingira ya maji imezinduliwa. Mwaka huu ukarabati wa kilomita 33.4 za mtandao wa mabomba umekamilika na kiwango cha ukusanyaji na usafirishaji wa maji taka katika kaunti ya Suiyang ni cha juu kwa asilimia 98.9. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.